Naam, asante sana kwa kuichagua Sport Click ya SSTVTZ. Ebana, klabu ya Simba imeanza maandalizi kabambe kabisa kuelekea mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi kwa maana ya group stage ya ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo muhimu zaidi katika michuano hii kwa msimu huu, na ni mchezo ambao umebeba hatima yao na mustakabali wao kama wataendelea na michuano au watabaki kushangilia timu ambazo zitakuwa tayari zimekwisha kusonga mbele ikiwemo watani wao wa jadi Young Africans. Bana, kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club ambaye sio mwingine ni Ahmed Ally, bana, Simba imejipanga kuhakikisha inalipa kisasi cha mwaka 2021. Nikukumbushe tu baada ya kufanya vizuri msimu wa 2020-21 na kufika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika na kuondoshwa na Kaizer Chiefs kama unaikumbuka, Simba ambayo ilifanya makubwa kabisa na kiongoza kundi lake ambalo ilikuwa na Al Ahly ndani yake msimu wa 2020-21 Oktoba walikuja kucheza mechi ya raundi ya pili kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa katika msimu wa 2021-22. Lakini bana, katika dimba la Benjamin Mkapa hapa hapa jwaneng Galaxy alimzuia Simba kwa kumchakaza magoli 3-1. Bana, hiki ni kisasi ambacho kipo moyoni mwa wana Simba mpaka hivi sasa. Wanahitaji kulipa kisasi hicho na ni kumtumia jwaneng Galaxy kama daraja au njia kuelekea hatua ya robo fainali. Na Simba wanaamini ndio hatua sahihi zaidi kwa wao kufika, kwa sababu ni hatua ambayo wameizoea katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, itakuwaje hapa? Inahitajika utulivu na mbinu bora kabisa kutoka kwa kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye sio mwingine ni Abdelhak Benchikha. Watu wanasubiria kuona Benchikha anaifikisha Simba wapi, lakini pia bwana, Simba kupitia afisa habari wao wametangaza rasmi mgeni rasmi wa mchezo huo atakuwa sio mwingine ni Enock Inonga Baka ambaye ndio mchezaji pekee mwenye profile ya kucheza nusu fainali ya michuano ya AFCON kwa wachezaji wanaocheza ligi za Afrika Mashariki na Kati. Bana, akizungumzia kwa ligi kuu ya Tanzania kwa ujumla, hivyo moja kwa moja ana deserve kuwa mgeni rasmi wa mchezo huo. Bana, nikukumbushe tu bana, ukiutazama msimamo wa kundi B, kundi ambalo tayari ASEC Mimosas amekwisha kufuzu kwenda hatua ya robo fainali akiwa kama kinara wa kundi, inahitajika timu moja kati ya timu tatu zilizobakia, na wote kwenye makaratasi wana nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, lakini timu mbili zina advantage kubwa kutokana na matumizi ya uwanja wa nyumbani. Lakini katika timu hizo mbili ambazo ni Wydad Athletic Club pamoja na Simba Sports Club, Simba ana advantage zaidi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kuliko wenzake, kwa maana Simba anachohitaji ni ushindi wa namna yoyote ile ili aweze kufuzu hatua ya robo fainali, na hapa haihitajiki dua ya aina yoyote ile kuiombea timu nyingine yoyote ifungwe au ipate sare. Simba anachohitaji ni kucheza mechi yake tu na kuutumia vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa ili uweze kumvusha kwenda hatua ya robo finali. Bana, nikukumbusha kama Simba atapata ushindi atatimiza alama 9 katika kundi lake na atakuwa wa pili. Hata kama Wydad akipata ushindi na kufikisha alama 9 pia atashindwa kufuzu na Simba ataendelea mbele, kwa maana head to head, kigezo cha kwanza kabisa kinachoangaliwa na CAF kwenye kuitafuta timu ambayo inastahili kufuzu au kuendelea na shindano. Simba tayari anaongoza kwa head to head kwa sababu alipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Wydad Athletic Club hapa nyumbani, lakini alifungwa goli 1-0 pale Le Grand Stade de Marrakech nchini Morocco dhidi ya hawa Wydad Athletic Club. Bana, mpaka hivi sasa dua zinahitajika kutoka kwa wana Simba, lakini pia kiwango bora na asila pamoja na commitment ya wachezaji huenda ikaivusha Simba kuelekea hatua inayofuata. Tunaisubiri tarehe 2 ya mwezi wa tatu majira ya saa 1 kamili za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Bana, usisahau kusubscribe our YouTube channel, sisi tutaendelea kukupa matukio mbalimbali kuelekea mchezo huu, lakini pia matukio mbalimbali ya kimichezo.
Kutoka ulimwenguni kote.